Temperature Tatino, karibu katika channel yako pendwa ya Mikono Salama Online TV, na hapa tupo ndani ya ATCL, yani shirika la ndege la Tanzania, na tunaungana na Mr and Mrs B kwa ajili ya kutangaza ndege yetu ya Tanzania, na mashindano ya Mr and Mrs B yatafanyika siku ya tarehe 23 ya mwezi huu Novemba katika hoteli ya Royal Village. Naitwa Temperature Tatino, ungana nami mwanzo mpaka mwisho hapa hapa ndani ya Mikono Salama Online TV. Vitu vizuri vyote utavipata hapa. Utaungana nami mwanzo hadi mwisho. Asante. Mbele yako ni mkurugenzi wa Mr and Mrs B Dodoma.
Alexander Nikita.
Habari mheshimiwa.
Kwa jina naitwa Alexander Nikitas, ni coordinator wa shindano la Mr. na Mr. Fitness Dodoma 2019. Niko tumetembelea Air Tanzania ili waweze kujifunza kwa sababu ni shirika la nchi. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama Watanzania kuwahabarisha wananchi kwamba shirika la Air Tanzania inafanya vizuri kwa hapa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Ndio maana tumetembelea hapa.
Na katika baada ya kuja nao hapa, vitu gani umejifunza kwenye shirika la ndege tangu ulivyofika, mapokezi yao?
Kwa kweli nimejifunza mengi kwa sababu wanatoa huduma bora zaidi, na kwanza nimpongeze Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa kulifufua upya shirika la Air Tanzania, na sisi kama Watanzania tunajivunia kazi anayofanya kwa sababu ni miaka mingi sana tangu baba wa taifa aondoke, tulikuwa hatuna shirika la Air Tanzania ambalo linafanya, na sasa hivi tuna shirika letu na kila Mtanzania anajivunia kuwa na shirika la Air Tanzania, nasi tuko pamoja na rais wetu na uongozi mzima wa Air Tanzania.
Nini wito wako kwa wananchi ambao wanakutazama sasa hivi kuhusu shirika hili la ndege la Tanzania?
Wananchi naomba waisapoti juhudi zinazofanywa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ni kazi kubwa sana anafanya kuifufua shirika letu, na hata nchi zote za jirani wanajua kwamba kazi inafanyika. Pia tunao washiriki hao Mr. Fitness na Miss Fitness wameona ni vizuri waje kutembelea hapa kwa sababu ni watakuwa mabalozi wazuri, kwa sababu kunao katika hawa washiriki wapo wanajua lugha nyingi, wengine wanajua Kichina, wengine Kiingereza kwa ufasaha na Kiswahili. Kwa hiyo watakuwa mabalozi wazuri kwa shirika la Air Tanzania ambako inategemea kupeleka abiria sehemu mbalimbali duniani.
Tupo na moja kati ya mabalozi wakubwa wa lugha ya Kichina hapa Tanzania. Habari, majina yako kamili?
Salama. Naitwa Judith Peter Ngusa.
Wewe kama balozi wa China tu Tanzania, hasa katika swala la Air Tanzania, unawakilisha vipi au unatuambia nini kwa ajili ya kuwakilisha Air Tanzania ili Wachina nao waitambue?
Naiwakilisha ya Tanzania nzima kwa njia ya kutangaza utalii wa ndani ya nje, ndani ya nchi na nje ya nchi, na pia safari ambazo zinafanywa na ya Tanzania ndani ya nchi na nje ya nchi. That's all.
Ya, sasa hivi tumeona kuna safari mpya imekuja kutoka Dar mpaka Mumbai. Wewe kama balozi una kitu gani cha kuambia wananchi?
Wasiteseke, wawe wavumilivu. Safari hiyo itakuwa ni safari nzuri ya bei nafuu, kwa hiyo itakuwa ni rahisi na pia itaongeza uchumi wa nchi, kwa sababu ukiangalia gharama ya safari kutoka Tanzania kwenda Mumbai, India ni kubwa. Kwa hiyo itasaidia kuleta kipato of course.
Haya, kwa Kichina labda ukitaka kuwakaribisha Wachina kuja shirika letu la ndege Air Tanzania.
我们欢迎你们，谢谢。
Manake
Karibuni nyote, mnakaribishwa.
asante.
Asante.
Pia tupo na moja kati ya Mr and Miss B Fitness. Habari bro, majina yako?
Salama. Naitwa Samuel Mchome.
Wewe kama ambassador wa Mr and Miss Tanzania kupitia Air Tanzania, una kitu gani cha kuambia watazamaji na wananchi wanaokutazama kwa wakati huu?
Nachoweza kusema kwa sasa kuhusu Air Tanzania ni kwamba inakuwa, lakini pia yapo malengo makubwa katika kampuni hii ya Air Tanzania, shirika la kiserikali la ndege Tanzania. Kwa sasa malengo ambayo yapo ambayo tunaweza tukayaongelea ni kwamba tuna malengo ya kuongeza ndege ambazo zitakuwa Tutakuwa sasa tunaenda abroad na ndani pia internal, tutakuwa pia tunafanya safari za ndani internal, kwa mfano kama hii inayo leo ambayo tunaongeza Dodoma ya, lakini pia zipo safari za nje ambazo kuna kama ya India kwenda Mumbai India, lakini kuna ya Nairobi Kenya, kuna Entebbe Uganda, lakini pia kuna mipango ya kuzidi kuongeza sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ni moja kati ya malengo yaliyopo kwenye system au kwenye plans ambazo zipo katika shirika la ndege Tanzania.
Shukrani bro.
Asante.
Salama.
Umependeza.
Asante.
Shukrani. Una kitu gani sasa cha kuambia wananchi kuhusiana na shirika hili la ndege la ATCL Air Tanzania?
Naambia kwamba usafiri ni bora na umeboreshwa, lakini pia kufikia mwezi wa 12 tutakuwa na ndege ambazo zitaanza kwenda Kenya na
Na sasa hivi kuna nini tour mpya, ni safari mpya kutoka Dar to Mumbai. Baada ya kuisikia mapokezi yako wewe kama balozi wa Mr and Miss B, una kitu gani cha kuambia Watanzania kuhusu hiyo safari ya Dar to Mumbai?
Safari ya Dar to Mumbai napenda kuambia wataenjoy kwa sababu kila kitu kimeboreshwa na kila kitu kimewekwa sawa katika ubora wake. Kwa hiyo wajiandae na wajitokeze kwa wingi.
Shukran.
Asante.
Bado upo na mimi Temperature Tatino, na hapa ni kama nilivyokuambia hapo awali ni shirika la ndege la Air Tanzania ATCL, na hapo punde utapata kujionea washiriki wa Mr and Miss B wakiwa katika ndege yetu ya Tanzania. Hawa ni mabalozi wazuri. Naitwa Temperature Tatino, ungana nami mwanzo mpaka mwisho.
2019 nimekuja hapa airport kwa banda la nini ofisi ya Air Tanzania kuja kutembelea pamoja na washiriki wa Mr. Dodoma na Miss Fitness Dodoma. Kwa hiyo ni wajibu wetu sisi kama Watanzania kuunga mkono juhudi za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi aliyofanya ya uwekezaji katika shughuli za usafiri wa anga. Nasi tunawapongeza kama waratibu pamoja na washiriki. Ningependa kuwapa moyo Watanzania wote kwamba shughuli zinazofanyika ni nzuri na shirika la ndege linafanya kazi vizuri. Katika washiriki wetu ambao wanashiriki, Mr. Fitness na Mr. Dodoma wako imara, wanaweza wakatangaza kwa sababu wanajua lugha nyingi na wengine wanazungumza Kichina kwa fasaha. Kwa hiyo ndege zetu tutakapoenda China wanaweza wakapata fursa za kuzitangaza huko. Ningependa kumkaribisha Judith ili angalau aeleze kwa ufupi kwa Kichina jinsi shirika la ndege linavyofanya kazi la Air Tanzania.
小姐，亲爱的游客，我们欢迎你们在坦桑尼亚访问我们的旅游的景点，所以你们不用担心，坦桑尼亚航空飞机会到你任何的游客。谢谢你们。
Great Tanzania, especially the president, who is Magufuli, John Pombe, Dr. John Pombe Magufuli, for he has improved the issue of transportation. As you can see, we have Air Tanzania, which has domestic routes and international routes. In domestic routes, Air Tanzania goes to Dar es Salaam, Bukoba. As you can see here, Bukoba, Kilimanjaro, Dodoma, Zanzibar, Komoro, Mtwara, Dar es Salaam, Songea, Mbeya, Kigoma, Tabora, and Mwanza. Air Tanzania performs that well. Even in international routes, it has performed in Mumbai, also in Lagos, Uganda, Kenya, etc. You're welcome.
Nimesimama hapa kwa niaba ya shirika la ndege la Air Tanzania. Kwa jina naitwa Salome Sedoyeka. Mimi ndo msimamizi mkuu wa kituo cha Dodoma au zoni ya Dodoma. Lengo kubwa la kuwaita leo na kuwa na nyie hapa ni kutaka kuwafahamisha kwamba kuanzia mwezi wa 12 Air Tanzania imeongeza ruti za kuja Dodoma, kwani kwa sasa tunakuja Dodoma kila siku, lakini Jumatatu, Jumatano na Ijumaa tunakuja mara mbili kwa siku, ila kuanzia mwezi wa 12 tunaanza kuja mara mbili kwa siku kila siku. Hivyo uwepo wenu hapa, naomba nyie muwe mabalozi mkiondoka hapa kwa kupitia vyombo vyenu vya habari, kwani imani yangu na tafiti ambazo zimefanyika imeonyesha kwamba vyombo vya habari ni sehemu kubwa sana ya mawasiliano Kwa maana ya dunia nzima. Hivyo tunaomba mkitoka hapa nyie wenye vyombo vya habari mtutangaze vyema na muwajulishe Wanadodoma na muwashukuru Wanadodoma kwa kutupokea toka mchakato ulipoanza kuja, wakati Air Tanzania inakuja mara 2 kwa wiki, ikaongezeka inakuja mara 3 kwa wiki, imeongezeka inakuja mara 10 kwa wiki, na sasa hivi tunaongeza kwamba tutakuwa tunakuja kila siku. Ina maana wiki na siku 7 tutakuwa tunakuja mara 14. Vile vile nachukua nafasi hii kuweza kuambia Watanzania wote ya kwamba Air Tanzania kwa sasa hivi ina ndege mpya 7, Dreamliner 2, Airbus 2 na Q400 2. Na tumeongeza ruti za ndani ya nchi na nje ya nchi. Nje ya nchi kwa sasa hivi tunaenda Mumbai, India, Lusaka, Zambia, Harare, Zimbabwe, Komoro, visiwa vya Komoro, Ahaya, Entebbe, Uganda na Burundi, Amini Bujumbura. Lakini tunategemea kuanza kwenda Lagos, Nigeria, Guangzhou, China, London, Uingereza na Nairobi, Kenya. Hivyo basi tumeongeza pia ruti ya ndani ya nchi. Kwa sasa hivi ruti tuliyoongeza hivi karibuni ni Mpanda, na tunategemea kuongeza ruti zingine mpya kutegemea na ndege tutakavyokuwa tunazipokea. Hivyo tunaomba Watanzania wote waendelee kuamini vyombo vya habari na kuvitumia vyombo vya habari, kwani vitawapatia habari sahihi na kwa wakati mwafaka. Asanteni kwa kunisikiza. Tunawakaribisha Air Tanzania na tunaomba mtupokee na msafiri na Air Tanzania. Lengo ni kukuza uchumi, kutumia fursa zilizokuwepo na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa hapa ni kazi tu na kuweza kukuza uchumi wa viwanda. Asanteni sana.
Kama unavyoona mbele yako ni ndege yetu ya Air Tanzania ikiwa imewasili katika viwanja hivi vya airport ya Dodoma, na tutapata kuwasikia washiriki wa Mr. and Miss B kwa ajili ya Air Tanzania, huduma zake na vitu kama hivyo.
I'm Captain Pacho.
Oh, Captain Patrick, what do you feel to work in Air Tanzania?
Great. Excellent company, excellent opportunity. It's a growing company and all the possibilities are here. Yeah. I just answered. It's great to wear the wings of Kilimanjaro.
The experience.
The experience is great. Great people, great company, growing with lots of room to grow.
Thank you very much for your service.
You're welcome. I thank you for the opportunity.